Kati ya big match weekend hii ni hii ya Simba wakimkaribisha Raja Club Athletics Raja Casablanca, mchezo wa pili kundi C klabu bingwa Afrika. Msimamo wa kundi kwa jinsi ulivyo unatoa kila sababu kwa Simba kupambania matokeo katika mchezo huu, lakini binafsi naamini hii ndiyo mechi ya kuipa nguvu na matumaini Simba ya kusonga mbele zaidi.
Hii ni turning point.
Raja Casablanca ndiyo timu ngumu zaidi katika kundi C, lakini pia ndiyo timu yenye profile kubwa zaidi kiviwango kuliko wengine. Lakini pia hii ndiyo timu pekee ambayo kocha wake Mondher Kebaier japo ana muda mrefu na timu. Huyu jamaa alijiunga na Raja mwezi Septemba mwaka 2022 akitokea kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tunisia. Tofauti na Simba, Roberto Oliveira Robertinho kajiunga nao juzi tu, au Kanfoel Lape Bangora wa Horoya ambaye naye kajiunga na timu baada ya Christmas, bila kumsahau Beto Biachi aliyejiunga na Vipers mwezi wa kwanza. Maana yake somehow Raja Club ni timu iliyounganika kimbinu, hivyo tarajia kuona ushindani mkubwa dhidi ya Simba ambao wazo lao la kwanza ni kutumia faida ya home ground. Leo nitakwambia Raja wapoje kiufundi, ni maeneo gani wako vizuri na maeneo gani ni wadhaifu. Kisha nitakwambia kwa Simba wanatakiwa waingie vipi na wacheze vipi ili wamalize mechi mapema kwa kadri iwezekanavyo. Nikuhakikishie tu kuwa mechi hii lazima iwe na surprise package, na leo acha nikuonyeshe kwa nini Simba inahitaji hiyo surprise package. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. SoccerData tayari imeshakuletea uchambuzi wa wachezaji hatari zaidi 6 wa Raja Club Athletics. Kama umeutazama uchambuzi huo hadi mwisho, bila shaka utanielewa zaidi katika uchambuzi huu. Na kama hujautazama usijali, ukimaliza huu unaweza kuutazama ule. Pia uchambuzi unaofuata ni lineup ya Simba. Hivyo ili pia uweze kuuelewa uchambuzi huo, unatakiwa kuutazama uchambuzi huu hadi mwisho. Twende tuone Raja wanachezaje katika vipindi vitatu vya mchezo, wakiwa na mpira, bila mpira na vipindi vya mpito.
Wakati wa kushambulia.
Mtogo Roger Ahourou, huyu ndiye mchezaji muhimu sana wa Raja wanapoanza kujenga shambulizi, hasa kuanzia kwa golikipa wao Anas Zniti au Moran Fakri. Anas anapokuwa na mpira golini tayari kwa kuanzisha, mabeki wa pembeni kulia na kushoto Abdesamad Madou na Mahmoud Bentiag au Mohamed Nahil hupanda juu zaidi, muda mwingine hadi usawa wa box to box Mohamed Al Makahas. Ili kumpa machaguo mengi golikipa ya kupiga pasi, kiungo wa ulinzi Roger Ahourou hushuka chini na kuingia katikati ya mabeki wa kati Jamal Halkas kulia na Ismail Mokadem kushoto na kuunda ukuta wa wachezaji watatu. Wakati Ahourou akishuka chini kama sweeper, Makahas hushuka chini na kulishika eneo la kati. Mawinga Mohamed Zilda ambaye hucheza kama nusu winga kushoto huingia ndani zaidi na Zakaria Habti winga wa kulia naye huingia ndani na kuunda pembe tatu kati yao na Makahas. Umbo hili huipa timu balance ya kujilinda na kushambulia, kwani wawili hawa wanapoingia ndani huwaruhusu mabeki wa pembeni kupanda juu zaidi. Lakini hapo ndipo Roger hupata nafasi ya kupiga switch passes kulia na kushoto. Raja ni timu ambayo haipendi sana kubaki na mpira muda mwingi katika ukanda wake. Mara nyingi hupendelea kuutumia ukanda wa kati na wa mwisho, na ndiyo maana takwimu zao za kuhamisha mipira kutoka ukanda wa chini kwenda juu kwa kutumia mipira mirefu ni kubwa. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Vipers, Ismail Mokadem alipiga pasi ndefu 13, Jamal Halkas alipiga 10, Mahamud Bentiag alipiga 2, Abdesamad alipiga 6, Roger Ahourou alipiga 13 na Mohamed Nahel alipiga 2. Jumla mipira mirefu kutoka kwa mabeki na kiungo wa ulinzi, yaani kutoka ukanda wa chini kwenda ukanda wa juu, ilikuwa 46. Kati ya hiyo mipira 29 ilikuwa sahihi, kwa maana iliwafikia walengwa. Hii maana yake build up nzuri sio silaha kubwa ya mashambulizi kwa Raja Casablanca.
Acha tuone Raja wakiwa katika ukanda wa mwisho huwa wanacheza vipi.
Huu ndio ukanda nyeti zaidi kwa Raja Club Athletics. Ukanda huu hutawaliwa zaidi na wachezaji 7, mabeki wa pembeni kulia na kushoto.
Kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini wanapenda kuoverlap mara kwa mara.
Box to box, Almakahas, nusu winga Mohamed Zilda na Zakaria kushoto na kulia mtawalia. Lakini pia mshambuliaji asiyekaa eneo moja Hamza Bila kumsahau Yosri. Hawa ndio wachezaji saba wanaotawala zaidi ukanda wa mwisho. Yupo pia Roger Ahourou ambaye hupanda mara chache kwa ajili ya kupiga zile bunduki mwana ukome, lakini huyu sio wa kumtegemea sana kwenye ukanda wa mwisho kwa kuwa hafiki mara kwa mara. Hawa wote niliokutajia mfumo wao wa kiuchezaji hupendelea kuwa compacted, kusogeleana karibu karibu, kisha kupiga pasi fupi fupi na nyingi, hasa za 1-2. Pasi hizi hulenga hasa kutafuta nafasi za wazi zaidi nyuma ya safu ya ulinzi na kufunga. Lakini mabeki wa pembeni waliokwisha overlap mara nyingi hupendelea kupiga pasi za ndani kwa mawinga walioingia ndani au viungo kuliko kupiga krosi. Takwimu zinaonyesha upande wa kushoto alikocheza Mahamud Bentiag na Mohamed Nahil dhidi ya Vipers ulipiga cross 5 pekee, huku upande wa kulia haukupiga hata cross moja. Lakini kwa pasi ndio usiseme, upande wa kulia ulipiga pasi 45, 34 zilikuwa sahihi. Upande wa kushoto ulipiga pasi 62, 49 zilikuwa sahihi. Maana yake fullbacks wa Raja Casablanca hutumika zaidi kusapoti umiliki wa mpira katika final third na wala sio kumwaga maji kama fullbacks zingine zinavyotumika.
Wakati wa kujilinda.
Timu yoyote inayoshambulia ukanda wa mwisho wa mpinzani mara nyingi hukutana na changamoto ya quick recovery, hasa katika vipindi vya mpito. Ni rahisi sana kwa mabeki wa pembeni kurudi haraka haraka kwenye maeneo na maumbo yao ya kiulinzi kama timu pinzani itashambulia taratibu, hasa kwa kutumia pasi nyingi. Kumbuka Roger Ahourou ni holding midfielder anayebaki chini muda wote ili kuisupport safu ya ulinzi, hasa mabeki wa kati. Hivyo piga ua Raja, ukabaji wao huanzia katika ukanda wa juu. Kwa mfano, Almakahas, box to box midfielder, alifanya madhambi mara 5, alipiga tackles 4, alishinda battles za mipira ya ardhini mara 6 kati ya 12 aliyokutana nayo. Wapo wengine wanaokaba kama Yousri Bouzok, bila kumsahau Zelda. Viungo hawa kuhusika kwenye ulinzi huwanyima wapinzani nafasi ya kupiga pasi za haraka kwenye ukanda wao ili kuwapa nafasi mabeki wao wa pembeni kushuka kwa lengo tu la kufanya uokozi. Lakini Roger na Almakas kukaba vizuri eneo la kati hata kuzuia counter attacks.
Vipindi vya mpito.
Kila timu duniani inafungika katika vipindi vya mpito. Raja nao ni moja kati ya timu inayofungika sana kwa counter attacks. Hii ni kutokana na jinsi wanavyopenda kutawala ukanda wa mwisho. Maana yake automatic mabeki wao wa kati watachezea juu na kuacha umbali mrefu kati yao na golikipa. Pengo hili ndio huwa dhahabu kwa timu pinzani. Lakini pia vipindi vya mpito huyaacha maeneo ya pembeni kuwa wazi. Maana yake ili timu iweze kuifunga kirahisi Raja inatakiwa japo kuingia na mawinga kiasili au wing forwards watakaotumia mapengo nyuma ya fullbacks pindi wanapopanda, lakini pia kuitanua safu ya ulinzi kwa maana mabeki wa kati, ili japo kutoa nafasi na kupunguza udhibiti kwa mshambuliaji.
Je, Simba ikafanyeje?
Kwa kutumia kikosi chake ambacho nitakitaja katika uchambuzi ujao, Simba kwa sasa wanatakiwa kuandaa drafti itakayomwelemea Roger Ahourou. Narudia tena,
Simba lazima iandae drafti itakayomwelemea Roger Ahourou.
Lakini pia lazima kuhakikisha wanapunguza makali ya upande wa pembeni, hasa upande wa kushoto kwao, yaani kulia kwa Simba. Kama umetazama vizuri Raja Casablanca, huu ndio upande wao wenye harakati nyingi. Kuna mikimbio ya wachezaji wengi kuingia ndani na kutoka nje. Lakini pia huo ndio upande usiopiga krosi nyingi, bali pasi nyingi pekee. Hii maana yake ukilishika eneo hilo tayari umeishika silaha muhimu ya Raja.
Acha nikwambie kitu hiki nisije nikasahau.
Kwa Mkapa hatoki mtu, ni kweli, lakini sio rahisi kihivyo. Simba wanatakiwa kuwa na heshima, kuwaheshimu Raja Casablanca.
Kuwaheshimu kivipi?
Kwenye hii mechi Raja sio underdog. Wanapotaka kuwafunga kama kocha lazima uandae game plan ya kujilinda na kushambulia pia. Simba wakijichanganya wakaja na mbinu za kushambulia pekee, basi hata hiyo alama moja huenda isipatikane. Raja sio Ihefu useme Simba ni giant. Heshima inatakiwa zaidi. Je, kikosi gani na mbinu gani za kuifunga Raja? Uchambuzi unaofuata nitamwaga madini. Cha kufanya isupport SoccerData leo kwa madini mujarab zaidi. Namba ni hizo hapo chini. Isupport leo, lakini pia subscribe ili mawe yanayokuja yasikupite. Wangapi tutaisupport SoccerData? Hadi wakati mwingine, kwa heri.